Ni uzinduzi wa ripoti ya hali ya mazingira ya biashara kutoka kampuni za nchi ya Norway, Finland na Denmark zinazofanya biashara hapa nchini iliyoandaliwa na taasisi ya utafiti REPOA. Akizindua ripoti hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Biashara na Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mudrick Soraga, amesema watendaji wa taasisi zinazohusika na biashara wanapaswa kuzifanyia kazi changamoto za ufanyaji wa biashara ili kuvutia uwekezaji zaidi ambao unalenga kuongeza ajira.
Sera zetu, sheria zetu ni jambo moja, lakini utekelezaji wake ni jambo jingine, na hili linahitaji utashi wa kisiasa, sio tu kwa ngazi ya juu, lakini mpaka kwa wale ambao tunawategemea sasa kwamba ndio watekelezaji wa haya mambo. Kwa hiyo ni kuwa wawazi, kuwa na open dialogue na kuhakikisha tu kwamba yale yote ambayo wawekezaji wanatuelezea kama ni changamoto ambazo wanaziona kwa sababu wako on the ground, basi kama serikali tunazipokea na kuzifanyia kazi vile ambavyo inatakiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya uwekezaji, viwanda na biashara, Aristide Mbwasi, amesema serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya biashara kwa sekta binafsi.
Nchi za Nordic, Sweden, Finland, Denmark na Norway ni wabia wa muda mrefu kwa serikali katika masuala ya maendeleo. Tunashirikiana nao katika afya, katika elimu, katika masuala ya mazingira. Lakini sasa tunataka na wao pia wameliona kwamba wanataka kuchukua fursa za uwekezaji na biashara ambazo zinapatikana nchini. Kwa hivi sisi kama serikali tuko tayari kuwapokea na tumeahidi kwamba tutawawezesha wawekezaji wanaotoka katika nchi za Nordic waweze kuchukua fursa hizo za uwekezaji ambazo zinapatikana nchini.
Mkurugenzi mtendaji taasisi ya utafiti REPOA, Dr. Donald Mmari, amesema ripoti hiyo imeangazia mambo mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa nishati ya uhakika.
Ni yako maeneo pia ya upatikanaji wa nishati ya uhakika na gharama zake. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunaona kwamba kuna juhudi za serikali kuyafanyia kazi, lakini kuna hitaji uharaka hususan wa utekelezaji wa maboresho yanayoendelea katika sheria, sera za biashara na uwekezaji.
Baadhi ya wadau wameiomba serikali kuzifanyia kazi sera za uwekezaji ili kuongeza msukumo kwa wawekezaji wa nje kuwekeza kwa wingi zaidi nchini. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel.